Kipindi cha nyuma tulikuwa tufanye vitu vya namna hiyo, lakini kwa sasa wananchi wamepokea vizuri, kwa sababu tunaamini tumewaeleza taratibu za maombi ya umeme, ni watu gani watakaonufaika na umeme na maandalizi wafanye watu gani. Kipindi cha nyuma walikuwa wakifika watu ambao sio waaminifu, wanawafanyisha maandalizi wateja wote katika eneo kubwa, ili hali wigo unaoenda katika eneo husika ni mchache. Lakini kwa sasa tumeshirikiana na maafisa tarafa, wenye viti, watendaji. Kwa kweli mapokeo yamekuwa ni mazuri, na kwa kweli hatutegemei kuja kusikia mradi unapoanza kuna utapeli wa aina yoyote umetokea.
TANESCO Mtwara tukishirikiana na idara ya masoko kutoka makao makuu tumeamua kufanya zoezi la kutoa elimu ya umeme kwa wale wateja wanaotegemea kupata umeme wa ria pili katika wilaya za Mtwara, Masasi na leo tuko Nanyumbu. Kazi kubwa tunayofanya ni kuwaelimisha wateja taratibu mbalimbali za kupata umeme, lakini kuwaelewesha na skopo au wigo wa mradi huu katika kila kijiji. Kwa maana kila kijiji kina nguzo 20 au kilomita 1 katika vijiji vyote vya mkoa wa Mtwara ambavyo viko 401.
Naitwa Latifa Bakari, mkazi wa Makondera. Umeme utapokuja kijijini kwetu tutafurahia. Tumefurahia kwa masomo waliokuja kutuelekeza kupata umeme kijijini kwetu.
Mimi naitwa John Mchonjele, mkao wa Makongondela. Mimi ninashukuru tuletewe huu umeme.
Kwa gharama nafuu. Tunaelewana jamani?
Mzee, kama sisi hapa utusaidieni huko, tusaidieni vizuri sana. Sisi tunaomba, tunashukuru tuletewe.
Linus Clement Sing'ale ni ndio mwenyekiti wa kijiji cha Makondera. Ujio wa masuala haya ya umeme, mimi nafsi yangu kwanza nafurahia sana, na najua kabisa kwamba hata wananchi wangu wanafurahia. Ndio hiyo sasa wanakuwa na tamaa, wanakuwa katika tamaa kuona kwamba miradi mingi inakuja lakini haikamiliki. Na uhakika kabisa kwamba pale walipokuwa wamesema kwamba inakuja mita nani, inakuja miti nini nguzo 20, watu wengine bado wanatamani ya kusema kwamba zije zaidi ya.
Kwa majina naitwa Ali Chipande Mpili, Mwenyeji wa Changwale, wilaya ya Nanyumbu. Kwanza niwapongeze TANESCO kwa elimu kwanza waliotoa elimu ya kwanza walileta kabla survey hawajafika. Wameelimisha mpaka walipo survey wameweka nani bikoni zao kwamba hapa umeme utafika hapa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jinsi wanavyoendelea TANESCO kutoa elimu hapa tunaipongeza sana kwa sababu mwanzo mgumu. Kwa hiyo watu wachache watakayepata itatia motisha kwa watu wengine wanaendelea. Tunaishukuru serikali ya Tanzania, yani iendelee kuendelea hivi.
Majina naitwa Saidi Hassan Mchopa, mkazi wa Changwale, wilaya ya Nanyumbu. Kwanza nitashukuru sana serikali kwa kutusaidia kuletea mradi huu wa umeme ambao tumetaabikia miaka mingi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa jitihada ambazo zimetufanya sisi wananchi huenda tukakaa sawa kama nchi zingine ambazo zina maendeleo kama.